Continue to come and come and come until this country is the country we desired it to be. Asanteni sana.
Tumseme ngee. Tumesikia mja na alafu nitaanza namna hivi na natakuwa halo mama ambaye amefiwa. Nimesikia kwamba huyu mzee Maloba ako na mizizi kule Samia, mahali mamangu anatoka, na kama kuna watu wa Samia hapa, tafadhali tuungane pamoja tuomboleze hiki kifo. Na kwa MCAs, kama ningekuwa na serikali yangu, kila MCA pewa mshahara ya milioni 2. Manake ma MCAs wanafanya kazi kuliko hata wabunge. The MCAs government ndio inaanzia pale chini. Efchinji fubalumiranga abwenao. Na ukiangalia MCA unasema sasa amekufa. Na unaona vile MCA wamekuwa na solidarity. MCA mupo ama mupo? Na ningependa mmoja wenu akuje kwa ofisi yangu niwafanyie petition ya pay rise. Tutengeneze bill, tupeleke hiyo bunge tuone kama atafanya namna gani. Ya pili, ningependa kuanza ku address issue ya Mheshimiwa Oparanya kama governor aliyekuwako. Ndio sisi ni watoto ambao kama siasa. Governor Oparanya wenya kubole nyanga ino otire injira ino tizanga mbiri kuunganisha sisi wote ndio tujue tutaenda wapi. Nachukua hii fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Baraza pia. Mheshimiwa Baraza, nimeona for the first time kwa one sitting he has more MCAs than any other governor I've seen in Kenya. Apart from Mheshimiwa James Orengo ambao tunajuana. Ukiona MCAs wote wamekuja mbele ya gavana yao na wamesimama na gavana, ilikuwa liliabwena onomba. Nenonyola mwami Sabula na kwamanya rukhula khale. Omusala kwene kwa khubetsana ko khule bunyole oko. Enyo mwami Sabula nende serikali yanje. Enyo mwami Sabula nende serikali yanje, wewe ndio utakuwa waziri ya bangi. Haya haya, manake time imeenda. Nawashukuru ma MCA. Ninajua huyo mama vile mmesema, mimi ningetaka kusema namna hii. Mama, kama utasimama kama independent, mimi nakupatia 1000. Kama utasimama kama independent, manake huyu bwana wako alikuwa na msimamo. Na kama utasimama kama independent, ingia Roots Party. Na kama utaingia Roots Party, nitaweka mtu ya bangi. Kwa upande wa serikali, mimi nilikuwa askari polisi. Ndio askari wanalaumiwanga kila wakati, hata mimi nilaumiwa. Lakini mjue kwamba polisi ni watoto wetu, ni mandugu zetu. Hatuwezi tu kuwa tunawapiga mangumi, tunawapiga mangumi, waende wapi? Afadhali tuwarekebishe ili tutembee mwenendo mmoja. Kweli Rongo? Si ni kweli? Wale wazembe, hata kuna walimu wazembe. Kwa wale wazembe, hata politicians kuna wale wabaya zaidi. Na sasa ile kitu ningependa kushukuru sana ma MCAs wakisimama vile wamesimama leo, ma MCAs mkisimama vile mmesimama leo, haki ya Mungu Kenya itaenda mahali pazuri sana. Nikimalizia, mimi niliibiwa kura 2.8 million. Na ukiona hawa wanasiasa kumanina zao, ukiona hawa wanasiasa wakisema, wanasema ni Raila ama nani, hawasemi WAJACKOYAH. Kweli Rongo? Mimi nikiwa hapa tarudi kwanza, bado nasoma mambo ya baba. Baba mahali yuko sahihi, amemtuma Oparanya, singeongea sana, lakini nimeongea, nimejiunga na baba kwa sababu Hii serikali ya ulaghai, serikali ya Ruto, nataka niwaelezee ya kwamba vile niliongea juzi, mtu yoyote ambaye atapigwa risasi, ikiwa ni Raila Odinga, ikiwa ni Stephen Kalonzo ama Profesa WAJACKOYAH, Yuda ndio itakuwa imefanya hiyo maneno. Wale mabrokers wa Yuda, I want to put you on notice. Nyinyi mnaenda huko mnakula, mnakuja mfimbirembera mano nganyinenyi. Kweli ama si kweli? Wanakuja hapa kudanganya watu wengi. Sio wikhalao cha independent. Cha independent kura yangu utapata na shilingi 100,000. Lakini kama utaenda kule nitaleta mtu ya Roots hapa. Ya mwisho, wapi mheshimiwa? Okundu kuno ndakumanya. Kunono kuita kwanje kabisa kwa keza kwa Mungu. Saa hii msione wale wanasiasa ambao wanakuja hapa wakitafuta huko mbele. Muulize yeye anafanya nini saa hii. Peaneni wale ambao wamepewa madaraka saa hii muda uone kama watafanya kazi mzuri ama hawatafanya kazi. Hatuwezi kuwa na mtu amekuwa elected for 6 months alafu mnaanza kusema huyu namna hii. Wacha kwanza, give him time, give her time. Kweli rongo? Alafu hapa wengine wanakuja kusema uongo hapa ati tutafanya utakola mao. Wewe kwako hata mwenyewe hujiwezani. MCA! MCA! Bangia! Bangia! Asante sana Bwana James Orengo, wewe ndio umetupatia hii na nakushukuru sana vile umekuja. Asante sana.